أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni darsa yetu ya sita katika mfululizo wa darsa kuhusu maendeleo ya mwanadamu. Kwa mukhtasar, tumeona kwamba maendeleo ya mwanadamu yanapimwa kwa viwango tofauti na vipimo tofauti. Miongoni mwa vipimo hivyo ni vya kiuchumi, katika orodha ya vipimo ambavyo tulivitaja. Na lengo letu sisi ni kusema kwamba uchumi sio kipimo pekee kinachopima maendeleo ya mtu mmoja mmoja au hata taifa. Kwa hiyo tulitaja orodha ya vipimo vinavyotumika na walimwengu, lakini vile vile na kile kinachotumika na Waislamu na Uislamu kupima maendeleo ya mwanadamu. Lakini hatukuwa na maana ya kukataa vipimo vya walimwengu. Na katika darsa yetu iliyopita tulikuwa tukijadili kipimo cha uchumi katika kupima maendeleo ya mtu. Ni kipimo sahihi kwamba uchumi wa mtu, mali ya mtu inaonyesha maendeleo, kwamba wana yule ameendelea, taifa lile limeendelea. Lakini mali peke yake hayawezi kuleta maendeleo, bali kwa mujibu wa vile tulivyodokeza na kama tutakavyoona kwamba mali ikikosa vigezo vingine huwa ni sababu ya maafa na wala sio sababu ya maendeleo. Ni sababu ya mwanadamu kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Lakini katika nukta muhimu sana tulizozitaja katika darasa iliyopita ni ile fikra ya hawa watu wa uchumi katika kupima maendeleo kiuchumi, ya kwamba uchumi ndio kila kitu. Uchumi ukiwa mzuri, basi utaweza kuendeleza maendeleo mengine. Ndio tukataja ile au kile wanachokiita trickle down effect. Tukasema trickle down effect ni ile imani ya kwamba uchumi ukiwa mzuri kwa watu wachache, wafanyabiashara wakubwa, makampuni makubwa, wakalipa kodi kubwa kubwa, mtu wa kati na mtu wa chini ataendelea. Trickle down effect ni kuamini kwamba high class, watu wa juu kiuchumi, makampuni makubwa makubwa yakilipa kodi za kutosha zitasaidia watu wa kati, middle class, lakini hatimaye zitasaidia watu wa chini kabisa, lower class. Ukiitizama ni fikra kimsingi unaiona nzuri, lakini imewafanya mabepari kukumbatia watu wenye uwezo kwa sababu wao ndio wanaotoa kodi kubwa na kumdharau mtu wa kati na mtu wa chini.
Kwa hivyo tajiri katika ulimwengu wa kibepari ni mtu muhimu sana katika serikali. Umuhimu wake ni nini? Anatoa kodi nyingi, kwa sababu lengo la serikali za kisekula za kibepari ni kukusanya kodi nyingi. Akitoa kodi nyingi, fikra ni kwamba zile kodi zitaenda kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hivyo amepewa kipa umbele au kipawa mbele. Lakini tukasema mjadala uliokuwepo kwa wataalamu ni kwamba je, trickle down effect zimefanya kazi? Je, walipa kodi wakubwa wameweza kuondoa umaskini wa mtu maskini? Inaonekana kwamba dunia imefeli katika hilo, kuanzia nchi zilizoendelea mpaka hizi zinazoendelea. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini tulitaja nukta muhimu sana, naomba tuende nayo hii, kwamba mwaka 315 Ulaya kwa ujumla ilikuwa ina ndoa baina ya serikali na kanisa, na kanisa lenyewe ni kanisa Katoliki. Walifunga ndoa hawa, na tukaelezea kwa mukhtasar. Lakini ile ndoa ilikwenda ikadumu mpaka ikaanza kuvunjika mwaka 1789 katika mapinduzi ya nini? Ya Ufaransa. Na slogan yao ilikuwa ni kwamba muue kasisi na mtawala, kwa sababu hawa ndio wanaonekana wanafanya kazi pamoja dhidi yetu sisi. Ile ndoa ilipokufa, watu walitarajia sana kwamba mtu wa chini sasa atanyanyuka, atakuwa na nafasi, serikali itamjali. Pakafungwa ndoa nyingine mpya. Tulisema ndoa hiyo ni nini? Ni baina ya matajiri na serikali. Kwa hivyo serikali ya kibepari kokote duniani, kokote duniani ni rafiki ya nani? Ya bepari, rafiki ya kampuni kubwa, watu ambao wana mitaji mikubwa, kwa sababu wao ndio walipa kodi wakubwa. Je, wanawajibika huku chini? Hapana. Na hatimaye kufanya dola kuwa tajiri, lakini wananchi maskini. Ndio tukasema kwamba Uislamu unatizama umaskini wa mtu mmoja mmoja na wala hautizami dola. Ni bora dola liwe na uchumi wa kawaida, lakini mwananchi wa kawaida kila mmoja awe ana chochote. Hapa nadhani tumeandaa mazingira ya kutosha ya kile kilichopita huku nyuma. Sasa tulionyesha baadhi ya mifano mingi ya hali ya watu kufa kwa shibe duniani na kufa kwa njaa duniani. Tukasema mwaka 2010 walokufa kwa shibe ni milioni 3 na walokufa kwa njaa ni milioni 1 takriban. Hakuna mgawanyo mzuri. Mtu wa chini bado hajapelekewa, lakini wale wa juu wamekula mpaka wakafa, na wa chini amekosa mpaka akafa. Ndo tukasema tatizo la dunia ni kitu kinachoitwa unequal distribution of resources, kutokwepo na mgawanyo adilifu wa rasilimali. Wachache wamejilimbikizia, wengi wako katika hali duni, na hivyo ndivyo mfumo wa kibepari unavyofanya. Sasa aya tuliyoisoma leo nyote mnaifahamu, ni aya katika surati Yasin. Mwenyezi Mungu anasema wale waliokufuru wanapoambiwa toeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anasema wa idha qila lahum, na wanapoambiwa anfiqu mimma razakakumullah, toeni katika vile ambavyo Mungu kawaruzukuni. Wao hujibu qala alladhina kafaru, husema wale walokufuru, anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, vipi si tumlishe mtu ambaye lau Mungu angetaka angemlisha? Yani hatuwajibiki, kwa lugha nyingine sio wajibu wangu kumlisha. Kisha wakaendelea kwa kusema in antum illa fi dhalalin mubin, nyie mnayetuambia tutoe kuwasaidia maskini, nyie hamko ila katika upotevu uliokuwa wazi wazi. Nataka tuelewe kwamba aya hii ilikuwa inazungumzia makafiri wakati wa Mtume, lakini aya hii inazungumzia mentality ya kibepari, akili ya bepari namna ilivyokuwa. Bepari Ni mtu ambaye anaamini kwamba hana wajibu kwa maskini, kwa mtu mwenye kuhitajia. Penda tuelewane kwa sababu kuna maswali yaliulizwa. Bepari anaamini kwamba hana wajibu kwa maskini na mtu mwenye kuhitajia, na siku atakapompa huwa anawekeza. Umeelewana eh? Huwa anawekeza, hampi. Na wekeza ni kwamba ni kufanya kampeni na kufanya advertisement ile kile cha kwake anachomuuzia yule anayempa kiweze kununuliwa. Sio kama tuko pamoja? Yaani mabenki ya kibepari yanapokwenda kijijini yakasaidia jamii, yanapoamua kusaidia walemavu, mkaona benki fulani imeamua kutoa msaada kwa walemavu wa aina fulani kwa mfano, au tabaka fulani la watu, au wameamua kufadhili mpira, huwa hawatoi, huwa wanawekeza. Wako katika kampeni, wako katika advertisement. Kwa hivyo wanafanya mahesabu ya kwamba kama tukitoa milioni 300 zinawezaje kurudi zaidi ya hizo? Tunawezaje kutangaza benki yetu zaidi? Tunawezaje kutangaza kampuni yetu zaidi? Kwa hivyo utoaji wao ni utoaji wa kutarajia return, kinachorejea kwao. Na huko mbeleni tutatoa mifano mingi. Lakini kuona kwamba ana wajibu kwa maskini amsaidie sio tabia ya bepari. Bepari ana sifa moja inaitwa individualism, umimi, ubinafsi. Lakini katika Uislamu tumesema kwamba kile ulichokuwa nacho wewe tajiri, Uislamu unasema sio chote ni cha kwako, sio chote ni cha kwako. Kuna sehemu ya kile ulichokuwa nacho sio cha kwako. Wewe ni umepewa, ni dhamana, unatakiwa ufikishe kwa muhusika. Ndio aya Qur'ani ikasema, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrumi, katika mali yao kuna haki ya mwenye kuomba na alijuzia kuomba, lakini anahitajia, mtafute umpe. Tuelewane mpaka hapo. Na kama utazuia mali, una pesa fulani, umefanya biashara yako, umepata ni milioni 100, kwanza utatoa khumsi, sio? Yaani 1 ya 5 ni 20% ya faida uliokuwa nayo. Ndugu zangu, si jambo dogo. Na tukija kutoa mifano kadhaa wa kadha ya vyanzo vya mapato vya jamii ya Kiislamu, tutaona namna yake: mambo ya wakfu, mambo ya zaka, mambo ya khumsi, mambo ya kafara, mambo ya fidia mbalimbali, mambo ya sadaka za sunna. Utaona orodha ya vyanzo vya mapato katika jamii ya Kiislamu. Yani ile wakfu tu, wakfu katika historia ya dola za Kiislamu iliweza kuendesha mambo makubwa sana katika jamii, wakfu tu. Sasa hivi Waislamu utamaduni wa wakfu unaanza kufa. Wazee wetu utamaduni huo walikuwa nao mkubwa sana, kwa wale watu wanaojua, sio? Lakini utamaduni wa wakfu unaanza kufa kwa sababu wakfu zimekuwa ndo migogoro, na watu wanachukua wakfu bila kuogopa. Miaka kama 20 30 iliyopita hapa, ukimsimamisha mtu mzima wa sasa hivi umwambie, hebu niambie nyumba za wakfu hapa mjini, atakutajia nyingi sana. Si kwamba watu walikuwa matajiri sana, hapana. Ni kwa sababu utamaduni wa wakfu ulikuwa umeingia katika jamii. Kwa mtaa fulani kuna nyumba fulani ni wakfu, nyumba fulani, na huyu alotoa wakfu ana watoto, ana nini, ana mali zake, lakini aliamua hii ni wakfu. Sasa leo ukienda Pangani utaambiwa hii zamani ilikuwa wakfu, lakini sasa hivi iko wapi? Ni ya fulani. Ukienda sijui Bondeni utaambiwa hii ilikuwa wakfu sasa hivi, lakini sasa ni ya fulani. Nenda katika miji yote ya Waislamu pwani kote, kuanzia kusini kule Kilwa, Lindi, Mtwara, panda mpaka Rufiji, uje Dar es Salaam, uende mpaka Bagamoyo, mpaka Tanga, pote wakfu ulikuwa ni mwingi katika historia ya Waislamu.
Na una mchango mkubwa sana kuondosha umaskini na kujenga uchumi wa Waislamu. Sasa hivi yalla yalla umuone tajiri anaweka wakfu mali yake. Kwa hivyo huo ni mfano tu natoa wasosi vyanzo vya mapato vya Waislamu. Sasa katika hali tuliokuwa nayo ni kwamba wewe umetoa khumsi, ulikuwa na milioni 100, khumsi ni 1 ya 5. 1 ya 5 ni ngapi? 20%. Imagine mtu ana milioni 100 akatoa milioni 20. Ni pesa kidogo hizo? Unadhani zinaweza kuondosha matatizo kiasi gani? Unadhani ni mtihani mdogo kwa matajiri khumsi? Kwa hivyo katika mitihani ya matajiri ni kutoa khumsi. Utamuona mtu anapiga mahesabu, anajitahidi sana kupunja khumsi, anaonyesha matumizi. Ishu sio mahesabu, ishu ni kwamba wewe una msukumo gani ndani wa ile ibada. Kuna kitu gani kinakusukuma kuhakikisha ibada ile unaitekeleza? Hiyo ni nukta. Lakini kuondosha kitu ambacho kiko kwa mabepari kinaitwa monopolization, kinachokaribiana na lugha ya Kiislamu ya ihtikaru, kuwa utazuia mali bila kutumika kwa muda mrefu. Wenyewe walimwengu wanasema peleka pesa benki, na wanakuhimiza kuweka pesa benki na kuambia benki kuna usalama, lakini ukweli ni kwamba pesa ikiwa haziwekwi benki uchumi unasimama, kwa sababu kule benki hazihifadhiwi tu, zinaenda kutumika. Umeelewana jamaa? Sasa ukiamua, kila mmoja akiamua za kwake anaziweka ndani, ni haramu? Sio haramu, si za kwako bwana. Lakini wafanyabiashara wote wangeamua kuweka ndani, uchumi ungesimama. Lakini kwa nini wakiweka benki hausimami? Kwa sababu zinazunguka zinarudi kwao, wao wakiamini ziko benki bado, lakini walichobakiziwa ni namba tu, tarakimu, kwamba ziko benki. Sasa Uislamu unasema hivi, wewe ukaizuia mali yako mwaka mmoja ukaisha, umetoa khumsi, haina kazi yoyote, umeizuia tena. Mwaka ukiisha utatoa khumsi tena, utaendelea kuzuia? Si lazima utaitoa. Ukiitoa mzunguko si unaendelea? Mzunguko kuendelea maanake uchumi si unakuwepo. Kwa hivyo utaona hata kule kuzuia mamilioni mabilioni ya fedha yasiwe katika mzunguko, katika Uislamu ni mtihani. Ukizizuia tu kila mwaka utazitolea khumsi, na kwa kuwa khumsi ni asilimia hiyo, lazima utaziingiza mtaani. Ukiziingiza mtaani wataneemeka watu. Kwa hiyo kuzuia kwako kutaleta neema kwao, kuzitoa kutaleta neema kwao. Lakini ukisoma historia ya kukua kwa ubepari, watu wanaozuia mali, sio mali tu kwa maana ya fedha, kwamba nimelima, nimevuna mazao ya kutosha, nina godauni, nimeamua kuzuia yale mazao. Watu wana shida, sitoi kwa sababu nangojea soko liwe zuri. Hiyo ndo tabia ya uchumi wa kibepari, kwa sababu unatawaliwa na nini? Tumesema surplus na demand. Kule kutoa mali, kueneza, kusambaza na mahitajio. Ikiwa demand ni kubwa na surplus ni kidogo, bei inakuwa nini? Inakuwa juu, sio? Ikiwa mali ni nyingi, demand ni kidogo, bei itafanyaje? Itashuka. Hii ni principle ya kawaida kabisa ya kiuchumi. Sasa wanachokifanya nini? Ni kuzuia wakati watu wanahitajia ili bei zipande. Na bepari hata wakifa watu, ye bado anakalkulate kwamba bado itapanda tu, itapanda tu. Kwa hivyo anazitoa dakika ya mwisho, sio ana double au ana triple, anaweza kwenda zaidi ya mara 10 ya thamani yake. Uislamu unaita kitu hicho nini? Ihtikari, ni haramu. Tumeelewana? Katika Uislamu ni haramu, ina maana utatoa tu Lakini katika ubepari ni halali. Sasa nakupeni mfano mmoja. Adam Smith, huyu ni Mwingereza, mtu wa Scotland. Ukitaka kuzungumza uchumi wa kibepari wa kiliberali tunaoishi sasa hivi, huwezi ukauzungumza bila kumzungumza Adam Smith. Ndio mwenyewe alioasisi.
Na asili ya kuasisi ilikuwa ni kumpa mtu uhuru wa kiuchumi. Uhuru wa kiuchumi ni uhuru ambao soko ndilo linaloamua. Kwa lugha nyingine unaitwa uchumi wa nini? Wa soko. Ndio uchumi tunaoishi sisi. Yaani hatupangiwi bei. Wewe ukiuza ghali watu hawatokuja kwako, utashuka mwenyewe. Sasa competition, ushindani ni kwamba huyu anauza kibiriti shilingi 100, wewe unauza 200. Kwa kuwa unauza 200 utashuka tu utauza 100, kwa sababu watu wote watakwenda kwenye 100 kule. Na yule wa 100 kila mmoja akiuza 100 watagawana, lakini mmoja akishuka akauza shilingi 90, watu watahamia kwake na wale watashuka kwa kuona mimi. Kwa hiyo wanasema hivi, mlaji atapata nafuu. Ni kweli, ukiona mahesabu unaona kweli bwana. Na ukiwa uliishi zama za ujamaa tulizoishi wakati ule sisi, za serikali kupanga bei ya majani ya chai, ya kibiriti, ya sabuni, ya dawa ya meno, utaona kwamba masha Allah, sasa hivi tuko katika uchumi ambao kuna ushindani, unanunua kwa bei unayotaka. Lakini siku moja niliwapigieni mfano hapa kwamba ikiwa yule mwenye vibiriti akiamua kununua vyote alafu vikawa kwake vyote, kwa sababu ana uchumi mkubwa, kuna ushindani tena? Tumeelewana katika fikra ya kwanza kwamba uhuru wa soko ni kuwa kuna ushindani. Wewe ukiona hawaji kwako utashusha bei. Wauzaji wakishindana katika bei watakuwa wanatafuta nafuu ya mlaji ili aje kwa wingi kwao, mlaji atapata nafuu, sio? Umekubaliana hilo? Ndo tukasema tupige mfano tu wa mtu anayemiliki mabasi 5 na mtu anamiliki mabasi 50, alafu wanashindana kwenye bei. Huyu bei yake ni 30,000 kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam Arusha 30,000. Hawa wakishindana inakuwaje? Yule mwenye mabasi 50 akiamua kufanya 25,000 kwenda Dar es Salaam, na huyu mwenye mabasi 5 akasema na mimi naweka 25, nani anaweza kuwa na pumzi ndefu ya kiuchumi kuvumilia? Mwenye mabasi 5 au 50? Mwenye mabasi 50 hata kama ana maumivu, pumzi yake itakuwa ndefu zaidi. Na mapambano yote ni pumzi tu, kwamba una pumzi ya kutosha. Sasa mwenye mabasi 50 hata akipata faida kidogo anaweza kuwa na pumzi ndefu kuliko huyu. Huyu mwenye mabasi 5 pumzi yake itakwisha haraka, na haitokwisha haraka tu, atakachokifanya ni kwamba mabasi 5 atamuuzia mwenye mabasi 50, kwa sababu hatoniuzia mimi na wewe, hatuna biashara hiyo. Tuko sawa sawa? Kwa hivyo akishafanya hivyo, monopolization ya ile biashara itakuwa ni ya huyu mwenye mabasi 50. Akishanunua yale 5, yeye haendi kwenye 30 tena ya zamani, atakwenda kwenye 40, kwa sababu hakuna atakayemwambia atakayeshindana naye katika hiyo 40. Mpaka hapa tuko sawa sawa? Wale wenzetu wanaokumbuka zamani hapa Arusha ushindani wa Bullet sijui na Sahibu, walikufa wote. Yaani hatimaye wote walikufa wakazikwa. Sasa ubepari uko hivyo, huo ni mfano mdogo tu, lakini piga mfano kwa mataifa na makampuni makubwa makubwa. Akiamua tajiri mkubwa kuuza ubuyu, mandazi, chapati, akasambaza kila eneo kwa bei rahisi, yule mama anayeuza chapati za shilingi 200 chapati moja, yeye akiuza 100 anaweza kwenda. Huyu mama watu hawatonunua chapati zake za 200. Tumeelewana? Baada ya muda hatakuwa na soko. Sasa huu uhuru una maumivu kwa mtu ambaye hana uwezo mkubwa, na ndivyo ilivyokuwa sasa hivi. Hiyo ni nukta moja. Nukta ya pili ni kwamba uhuru wa soko ulipomtaka mtu aliyekuwa mahututi, yuko sadaruki. Sadaruki ni ICU Kiswahili, yuko sadaruki, lakini anatolewa na machela au na kitanda cha hospitali, anapelekwa kwenye ulingo. Alafu anakuja mtu ambaye tayari ana tuzo na mikanda kadhaa na afya yake, anaambiwa wapigane.
Umeelewana? Huyu ametoka wapi? Sadaruki, na pengine ana dripu, amepelekwa kwenye ulingo, alafu analetwa jamaa ambaye ana mikanda yake tayari, anarukaruka pale, wanataka kupigana. Alafu huyu ambaye yuko kwenye kitanda, washabiki wake wale viongozi walokula pesa zake wanakuambieni atashinda tu huyu, mshangilieni. Ndio wanasiasa wetu, yani mshangilieni huyu jamaa anambwaga chini tu akiingia. Ndio maana sasa wakishaingia wale wawekezaji kwetu, mtu mwenye kiwanda cha ndani hawezi kupambana kamwe, hata akisifiwa vipi. Kwanza hawezi katika sifa mbili, hawezi kutokana na ubora wanachokizalisha, pili kutokana na gharama za kuzalisha. Tumewahi kutoa mifano hapa, narudia kwa wale ambao hawakuwahi kusikia, kwamba mimi ili ninunue tisheti ya kiwanda cha Tanzania, sitaki kukisema, kwa wale wanaojua miaka ile ya nyuma tulivaa mpaka nguo za ndani kutoka kwenye viwanda vyetu, imeshonewa mpira wake ule kwa ndani, basi utatembea mara nyingine na kubana, mara nyingine joto unawashwa, lakini ndio nguo tulizozivaa kwa wale wanaokumbuka, sio? Ukienda mnadani ndio zimetandazwa chini zinauzwa, imetoka kiwanda fulani na fulani, sitaki kuvitaja. Sasa zile t-shirt zile ambazo ukifua inakuwa sio saizi yako tena, yaani mkono mmoja mrefu mpaka huku, mwingine mpaka huku, vijana hawajui hayo. Yaani unaweza ukakata ukatengeneza mbili ukishafua. Zile t-shirt zile zilikuwa zinazalishwa kwa ghali, leo hii ikiwekwa pale kuliko inayotoka nje, inaweza kuuzwa ghali kuliko ya nje. Hilo moja. Pili, uzalishaji wake ni ghali zaidi. Haya, nani yuko tayari kununua t-shirt ile hata bei rahisi akaacha t-shirt za sasa hivi za China nyepesi nzuri, mashallah, ukivaa wala hakuna kero yoyote? Kwa hivyo lazima kile kiwanda chetu kitasafa kwa sababu ya kutaka quality, ubora, viwango. Lakini unatakiwa ufungue milango, usifunge. Ile sera ya kijamaa ya protectionism, yani kuzuia soko lako la ndani na viwanda vyako vya ndani na kuweka kodi kubwa ya bidhaa za nje ili kulinda viwanda vya ndani, ni marufuku. Ukifanya, IMF wanaingilia, World Bank wanaingilia. Kwa sababu nchi zetu baada ya vita kuu ya pili tulitakiwa tufungue milango. Hivi ulikuwa unafunguliwa milango kwa maslahi ya wananchi au ili masoko? Sisi tuwe ni masoko. Kwa hivyo si ushindani halali. Nataka hizi fikra tu tuzielewe vizuri, kwa sababu tumesema sisi katika maisha yetu tumepanda basi, na kwa lugha nyingine tumepakizwa basi. Hili basi tulopanda hata jina lake hatulijui, lakini kikubwa zaidi hatujui tunakwenda wapi, na hapa tulipofika hatujui jina la kituo tulichokuwepo. Basi linaitwaje? Linakwenda wapi? Litapita vituo gani? Na kituo tulichokuwepo kinaitwaje? Pia hatujui. Kwa hivyo tuko katika darasa ya kutuambia kwamba jina la basi linaitwa ubepari, uliberali, usekula, ndio jina la basi lenyewe. Lakini ndani ya basi hilo kuna vituo vingi. Hapa tulipofikia tunatofautiana, kuna wengine wako siti za nyuma, wengine wako katikati, wengine wako mbele, lakini tuko basi moja. Dunia nzima iko basi moja. Tunapokwenda ni kuua kitu kinachoitwa humanity, ubinadamu. Ndio destination yetu, ndio kituo cha mwisho. Lakini kuna watu tunadhani wao ndio wanaotupeleka, ndio madereva, kumbe wao ni makondakta tu na madalali na wapiga debe tu. Dereva mwenyewe hatumuoni, pamewekwa pale, pamezibwa kwa dereva, kwa hiyo hatumjui dereva pia. Ndio wale tunasema kuna malobbyist. Tutakuja kusoma hapa, tutawatajia ni nani ambaye yuko nyuma ya haya mambo. Kwa hivyo sisi tunawaona makondakta tu tunawalalamikia, kondakta sijui nani, tandiboy, lakini wale sio wenyewe wanaotupeleka. Kwa hivyo tunataka tujue tunakwenda wapi na ni nani anayetupeleka. Sasa katika huu uchumi tunaokwenda nao, mwaka 1929 palitokea maafa duniani ya kiuchumi.
29 mpaka 30, 33. Ni baada ya vita kuu ya kwanza, kabla ya vita kuu ya pili. Palitokea anguko kubwa la uchumi duniani. Marekani iliathirika sana. Umaskini ulizidi kwa kasi. Watu walikufa kwa umaskini, dunia ikasimama kiuchumi kwa sababu ya kutekeleza fikra za nani? Za kina Adam Smith, uhuru. Kwa sababu nchi zilipoamua kuzuia mali zisiingie za wengine, wale waliozalisha mali nyingi wazipeleke duniani walikosa nini? Soko. Imagine umezalisha mali nyingi alafu hakuna soko. Kinachotokea ni nini? Lazima uwaambie wafanyakazi kiwandani hakuna kuzalisha tena, zilizokuwepo zinatosha na hazitoki, sio? Kwa hiyo tayari umecreate tatizo la nini? La ajira. Alafu hawa hautoi kupeleka, kwa hivyo huwezi kulipa mishahara pia. Kwa hiyo mali zinaharibika, soko hakuna. Ndio maana pakaamuliwa kwamba sasa mfumo wa kumwachia bepari awe huru 100% una maafa. Lazima pawepo na nini? Na mkono wa serikali. Tumeelewana hapo? Yaani serikali lazima iingilie, isimwachie bepari moja kwa moja, kwa sababu akiachiwa italeta maafa. Walikuwa wanazungumza kuhusu kitu kinachoitwa invisible hand, aliyadul khafiya, yani mkono uliojificha wa serikali. Wakasema hapana. Na nyie mnajua siasa ya kiuchumi ya kuingilia masoko ni ya kisoshalisti, sio ya kibepari. Lakini bepari aliona kwamba la, lazima tukiacha kuna maafa. Pakawepo na mfumo mpya wa kiliberali unaitwa uliberali wa kisasa. Nataka tuelewe hili kwamba tunapomzungumza Mchina ni msoshalisti, tunapomzungumza Mrusi ni msoshalisti, lakini je, anaishi katika fikra za kina Lenin na kina Stalin? Hapana, kwa sababu China anaamini kuhusu uhuru wa soko tayari. Kwa hivyo Mchina wa kawaida anaishi katika kitu kipya sasa kinaitwa capitalist state, yani lile taifa linaamini kuhusu ubepari, lakini maisha ya kijamii ni maisha ya kisocialist. Na Urusi hivyo hivyo. Kwa hivyo kwa mukhtasari, tutapokuja kujadili tofauti yetu na usoshalisti na ubepari ni nini, tunatakiwa tuelewe nukta moja muhimu. Ipi? Kwamba sasa hivi hakuna usoshalisti kamili wala hakuna ubepari kamili. Yaani ubepari umeona kwamba dola kutokuingilia kuna maafa, na usoshalisti umeona kwamba kubana sana ukaipa serikali mamlaka tu pia kuna maafa. Sio kama tumeelewana hapo? Yaani kubana sana, mtu binafsi asimiliki, asiendeshe shughuli kubwa kubwa, kuna maafa. Na kuachia kabisa kuna maafa. Haya wamejifunza miaka ya karibuni, lakini tutaona Uislamu unasemaje katika hayo. Na mfano mzuri ni kwamba nchi kadhaa za Ulaya, tutakapokuja katika elimu, kama Ujerumani, kama Hispania, kama vile Ufaransa na nchi za Skandinavia, tayari kuna huduma za kijamii za bure, yani elimu ni bure, afya ni bure. Elimu ni bure, afya ni bure. Suala ni kwamba Uislamu unasemaje kuhusu hayo? Wakati wake tutaelezea. Lakini elimu katika Uislamu haiuzwi, bali ni mwajibu kwa mwenye elimu atoe zakatul ilmi nashruhu. Elimu ilipokuwa ni bidhaa imeleta maafa makubwa sana, na sitaki kuyatangulia mambo, lakini mfano wake ni nini? Kwamba mimi nikiandika kitabu sasa hivi, tuna mambo ambayo, kuna kitabu tulikileta juzi hapa, Homo Deus. Kuna mambo pale ambayo hata mimi leo hii nikitaka kuandika nikataka kuchukua reference pale ni haramu, naweza kushtakiwa kwa sababu ya haki za umiliki. Kunukuu elimu bila idhini ya mwenyewe ni kosa kubwa, naweza kushtakiwa na nitalipizwa mapesa makubwa makubwa. Kwa hiyo natakiwa niisome tu nibakize pale niingize kichwani kwangu, lakini ni nukuu ni kosa. Sio kama tumeelewana? Sasa kuna maafa makubwa katika hilo.
Nataka kusema kwamba tuna haja kuja kuona kwamba msingi wa Kiislamu unatofautiana nini na wa kisoshalisti na wa kibepari katika masala haya. Kwa hivyo milango ya kiuchumi imefunguliwa, na sisi tukivaa nguo zetu sote tuna furahi kweli, nguo mashaallah zote hizi, hata kanzu yenyewe China ndo anauza kanzu kuliko yoyote duniani. Kanzu eh? Anayeuza kanzu nyingi kuliko mtu yoyote duniani nani? Mchina. Anayeuza kofia kuliko mtu mwingine yoyote duniani, kofia za Kiislamu nani? Ni Mchina. Makobadhi unayokwenda nayo msikitini wewe, anayeuza kwa wingi duniani nani? Ni Mchina. Maana kile ambacho tunakihitajia sisi zaidi pia hatuwezi kukimiliki na hatuwezi mpaka tuwe na hiyo sera ya kulinda soko la ndani, na dunia haitukubali kufunga milango tukaweka kodi za juu ili mali zisiingie kwa wingi katika nchi zetu. Dunia hairuhusu hilo, kwa sababu maana yake nini? Maana yake ni kumzuia bepari kunyonya, kuingia kuyapata masoko. Insha Allah leo tutakomea hapa kwa matarajio insha Allah kesho tutaendelea hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.